Hapa tarehe 18 mwezi wa 4 2024, juzi tu hapa.
Sawa sawa.
Nadhani iko ni katika kuangalia changamoto za kituo chetu cha afya cha Pandani.
Pandani.
Tulizunguka tukaangalia mandhari ya nje, lakini miongoni mwa changamoto hizo tulizoziona kwamba sijawahi kuona taa huko. Sawa.
Sawa
Tukasema kwamba taa zina umuhimu mkubwa sana katika eneo lolote, sio tu kwenye ofisi lakini hata kwenye majumba. Taa zina umuhimu mkubwa kwa sababu inasaidia sana katika masuala ya ulinzi.
sawa sawa
Kwa hiyo baada ya kuiona hii nikaahidi kwamba nitaleta taa leo na zifungwe leo leo hii, alafu ziendelee kufanya kazi ili zisaidie masuala ya ulinzi katika eneo letu.
sawa sawa.
Taa hizi hazitasaidia tu katika kituo chetu, lakini kwa sababu kituo chetu kiko njiani pale barabarani na kuna miti, lakini huduma za watu wote wanaotoka huku pande kwenye vijijini ziko wanafuata barabarani, maduka na nini na huduma nyingine. Kwa hiyo tunawatuma watoto wetu kwenda madukani usiku, lakini kufika hapa iko hakuna mwangaza pa kukiza, basi kunaweza kuleta changamoto kidogo. Wahalifu wanaweza kutumia mwangaza nani ile kiza kile kufanya nani matendo yao kihalifu.
Kiza kile.
Kwa hiyo hizi taa ni muhimu sana, zitasaidia katika kuondosha hizo changamoto. Kwa hiyo hizi ni rasilimali zetu, zikifika hapa sio mali yangu tena mimi, wala sio mali ya jeshi la polisi tena, hii ni mali ya jamii. Kwa maana hiyo jamii wenyewe ndio wanapaswa kutunza hizi taa kwa maslahi yetu sote.
Sawa sawa.
Kwa hiyo leo nikasema nije hapa nilete na haraka sana hizi taa zifungwe ili nani.
Ndio.
Kwa hiyo zitasaidia eneo hili, na huku kuna bwawa pia inaweza kusaidia katika masuala ya kiusalama. Kwa hiyo inapotokea changamoto, basi hichi kituo ni chetu, ni cha jamii, kinasaidia. Basi tujaribu kutoa, kuangalia kama kuna changamoto ambayo mtu anaiweza basi asaidie. Sio kila kitu kama kinafanywa na serikali.
Sawa sawa
Serikali inafanya mambo mengi sana, lakini wakati mwingine kuna mengine kwa sababu iko kwa ajili yetu na sisi tujitolee.
sawa sawa.
Hata ukitoa hapa hujapoteza. Mimi naamini leo kutoa hizi taa basi sio kidunia tu yani, lakini sijapoteza hata kwa Mwenyezi Mungu.
Kafe. Sawa sawa.
Naamini hili ni jambo la heri, mwangaza huu utasaidia watu wengi, utasaidia hata katika kufanyaje kazi humu, lakini mwisho wa siku nitakikuta tu kwa Mwenyezi Mungu. Pengine leo huenda ikawa ndio tendo langu la mwisho kulifanya katika maisha yangu. Mwenyezi Mungu baada ya kufanya hili akanichukua, basi naamini husnul hatima, kile ambacho nimekwenda nacho cha mwisho itakuja kuwa ni sababu ya Mwenyezi Mungu kuniingiza peponi.
Peponi.
Kwa hiyo ni washauri wenzangu wengine kwamba tunapoona hizi changamoto ndogo ndogo unaweza, basi tufanye nini? Tuziondoe, tusisubiri. Mfano tu nitoe mfano mdogo wewe. Unatembea njiani, njia ile inakusaidia wewe mwenyewe, lakini umekuta mti mdogo tu umeanguka.
Sawa.
Uondoe yule mti, unasubiri ajaondoe mhusika kwenye mamlaka kuondoa ule mti. Kila mtu anao wajibu kufanya nini? Kuhakikisha kwamba ustawi wa jamii utakuwa uko vizuri.
Uko sawa.
Ukikuta kitu kinakwaza njiani, ondoa. Hapana balbu, jitolee. Kwa sababu si lazima aje shehe akwambie bwana twendeni tukatie taa pale nani msikitini, au tukatie taa pale hospitali, tukatie taa pale skuli.
Sawa sawa
Huduma hizi ni zetu sote.
sawa sawa.
Kwa hiyo tunategemea kituo chetu hichi baadaye kitakuwa kikubwa.
Kubwa.
Naamini serikali nayo inafuatilia sana kuboresha kituo hichi ili kiweze kufanya kazi muda wote. Kama vituo vingine, wameanza vituo vingine, naamini hichi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kitafikiwa tu.
Sawa sawa.
Kitaweza kufanya kazi muda wote, kitatusaidia sisi wananchi wa Pandani hata wa jirani.
Mm.
Kwa hiyo tuzitunze hizi taa ambazo tutazitoa leo ziweze kudumu kwa muda mrefu. Na tusiwaruhusu watoto. Mimi naamini hizi kama kutolewa hazitolewi na watu wazima. Ni watoto tu wadogo ambao hawaelewi. Kwa maana hiyo tuzilinde na tuchukue hatua kuwakemea watoto. Kama unavyomkemea mtoto asikate mgomba wako, asipige kuku wako, asiharibu kioo cha gari yako, basi na tulinde hizi taa, tuwakemee watoto wasiharibu hizi taa.
Tukitazama mazingira halisi ya hichi kituo, kila mmoja anafahamu, hayataki kuzungumziwa. Maji yanatoja, na ninavyofahamu mimi mambo ya umeme na maji kidogo ni mtihani.
Ni kweli.
Kwa hiyo tunaweza pengine tukawa tumeweka taa, lakini ikawa bado changamoto ni ile connection, ikajatokea shoti, vitu vingine vikawa havifanyi kazi, balbu nyingine hizi socket hazifanyi kazi. Lakini kwa vile huu ni mwanzo, alhamdulillah, tunapaswa sisi kama sisi kwa kushirikiana na raia waliokuwa wema. Naweza kusema raia wote ni wema, ni ule mwamko tu wa kulitekeleza jambo. Hii ni hatua ya awali iliyofanywa, basi hatua zilizobaki na hili tutazifanyia kazi tukiwemo sisi wenyewe, lakini pia kwa kushirikiana na jamii. Nipende kusema tu, kamati ya sheha isichoke katika swala hili, kwa sababu ni la kwetu sote, lakini pia ngazi ya vyombo vya usalama.
Tanguliza shukurani, lakini pia nasema kwamba tusichoke. Tutakapoona pengine tumeweka hii huduma lakini ukaja ukaona nilileta taa lakini haziko, ni changamoto zinajitokeza na pengine zilivunjwa. Kwa hiyo tupokelee hili ili tujue namna gani nyingine.
Kufika pahala penye matatizo ya kiusalama na yakatatuliwa. Hiyo kwa kweli ni jambo moja kubwa. Kwa mimi niseme tu kwamba kwa pamoja kama alivyosema Daktari Neema, msaada tumeupokea huu na tutaendelea kuuenzi. Maana hii unaweza kuipata leo, lakini kama hukuitunza kesho itakuwa haipo, haijatumika hata siku mbili. Unaona? Kama tutatokea vijana wakorofi aje na jiwe paka rushi jiwe apige hivi. Watajitahidi kwa pamoja kwa kushirikiana kwa ulinzi.
Kushirikiana.
Hawa vijana hao tukiwaona vijana walikuwa ni watukutu kidogo, basi sisi hatutoshirikiana nao, lazima tuwakemee vizuri sana ili tuweze kufanikiwa na hili suala.